Karibu tena katika chaneli yako ya Pharmacy Yetu. Na hii ni simulizi sehemu ya kwanza inayosema Dudu Washa. Imeandaliwa kwako na Dr. Martin Mwampamba na kusimuliwa na Dr. Tobias. Karibu na uenjoy. Ni mwalimu mkuu wa kike katika shule ya msingi Tundu aliyefahamika kwa jina la Walda Nyaongo. Shuleni hapo alikuwa akiwafundisha somo la hesabu darasa la saba, akiwa anasahihisha madaftari ya wanafunzi ofisini kwake. Kwa vile ofisi yake ilikuwa karibu na darasa la saba, mwanafunzi mmoja alikuja na kumletea kesi. Mwalimu, Josna akasema eti Sefu ana dash dash. Ndipo mwalimu akauliza, ana nini mbona haumalizii maneno? Eti ana mdudu mkubwa. Nini? Ana mdudu mkubwa. Mdudu gani? Ilikuwa ni sauti ya mwalimu iliyohoji. Embu kamwite huyo Josna na Sefu waje hapa mara moja. Dakika chache baadaye waliwasili wanafunzi watatu ndani ya ofisi ya mwalimu mkuu. Aliyekuja kuleta kesi ambaye alijulikana kwa jina la Sheila, Josna pamoja na Sefu. Wewe Josna, umemwambiaje Sefu? Lilikuwa ni swali kutoka kwa mwalimu. Mwalimu, naomba unisamehe, sitarudia tena, alijibu Josna huku tayari macho yake yakionyesha dalili za kutoa machozi. Umemwonaje kama ana mdudu mkubwa? Eti alimchungulia njiani akiwa anakojoa, alidakia Sheila kwa kujibu swali asiloulizwa. Mpumbavu mkubwa wewe, mtoto mdogo unaleta tabia mbaya shuleni. Walda aliinuka kwenye kiti chake na kuchukua bakora, kisha akamwadhibu Josna. Baada ya kumwadhibu, alimtaka Josna amwombe msamaha Sefu kwa kumdhalilisha, ambapo Josna alifanya hivyo. Kisha wote wakaruhusiwa kurudi darasani. Lakini walipokuwa wakiondoka, walipofika kwenye mlango wa ofisi hiyo, nani? Njoo mara moja Sefu. Walda alimuita Sefu kwa ishara ya mkono. Sefu aliitii wito wa kurejea mpaka kwa mwalimu wake. Kama unavyojua uoga wa wanafunzi kwa mwalimu wake. Alisimama mbali kidogo. Sefu, unaniogopa? Sefu, unaniogopa mwalimu wako? Hebu sogea hapa nilipo, nataka nikuulize kitu mwanangu. Akiwa katika hali ya uoga, Sefu alisogea na kumkaribia mwalimu. Mwalimu huyo ambaye alikuwa ameketi bado kwenye kiti chake. Kwa nini una mdudu mkubwa? Unao kweli? Ni swali lilompa kigumizi Sefu alipoulizwa na mwalimu wake. Ndiyo mwalimu, lakini mimi sipendi wanavyonitania. Aha, usijali Sefu, achana nao hao wenzio, hawana akili kabisa, ni nyani na mapunguani. Kuna vitu ambavyo unajua hutakiwi kuviona ukiwa kama mwanafunzi, na hapa shuleni tunavipiga vita mno. Je, Sefu unavijua? Hapana mwalimu, sivijui vizuri, alimjibu hivyo mwalimu, huku akichukua simu yake ya kiganjani na kwenda kwenye faili aliyokuwa ameweka video nyingi za X. Akaitafuta ile yenye msisimko haswa, kisha akaiplay na kuchomeka earphone, kisha akampa Sefu angalie, huku akimwambia hivyo vitu ndivyo vinavyopigwa vita na si ruksa kwa mwanafunzi kufanya. Mwanzoni Sefu alionyesha aibu hata kupokea simu, lakini kama unavyojua ushawishi wa mwalimu kwa mwanafunzi mara nyingi unakuwa ni mkubwa. Hatimaye Sefu alipokea na kukubali kuitazama video hiyo ya ngono. Hakuchukua hata dakika 4 akiwa amesimama pembeni ya Walda. Tayari duduwasha lake lilianza kutuna kwenye kaptura yake ya shule iliyokuwa na rangi ya kaki, na hilo ndilo lilikuwa lengo la Walda.
Huyu mtoto kweli kabarikiwa, huu mzigo wote wa kwake, alijisemea moyoni baada ya kumwangalia kwa jicho la wizi kwenye zipu ya kaptula ya Sefu. Mwalimu mkuu huyo ambaye alikuwa anapenda sana kutoka na vijana wadogo, ambapo tabia yake hii ndiyo ilikuwa chanzo cha kuachana mmewe, pia hata kufikia kukosana baadhi ya watu, hasa wale wa karibu, hususan walimu wenzake. Akajikuta anahamasika na dudu washa la Sefu, hasa lile ambalo limevimba ndani ya kaptura yake ya shule. Sefu, hiki ni nini kimetuna hapo kwenye zipu? Jamani, mtoto mzuri. Aliongea hivyo Walda kwa sauti ya kimahaba, huku akiupeleka mkono wake mpaka kwenye kaptura ya Sefu, sehemu ya zipu, na kushika dudu washa lililotuna kama la mtu mzima, huku akifuatisha muundo wa mtuno jinsi ulivyo. Mama, jamani we mtoto, kumbe una nani hii kubwa eh? Ha, alafu ni ndefu. Alisema maneno hayo huku akiendelea kulishika dudu washa hilo lililotuna haswa mithili ya mbogo aliyejeruhiwa, huku mwalimu akifanya dua ndani yake akisema, liwalo na liwe, ama zake ama zangu, lazima dudu liniingie ndani ya mwili wangu. Hapa ndio kichwa chake kilipoanzia eh? Aliuliza hivyo huku mkono wake ukiwa kwenye kichwa cha dudu washa. Wakati huo hakuishia kushika tu, isipokuwa alikuwa akilipapasa dudu washa. Sefu alitulia kimya, huku sura yake ikitawaliwa na aibu. Zaidi alichezesha kiuno chake kama anakirudisha nyuma kutokana na msisimko aliokuwa anaupata. Usijali jamani, mtu mzuri, sogeza mdomo wako kwenye masikio yangu. Sefu alifanya hivyo, akausogeza mdomo wake kwenye masikio ya Walda yaliyovikwa hereni nzuri za kung'aa. Lakini Walda alijikuta akisisimka mwili wake. Baada ya sekunde kadhaa akahisi kuna maji yanamwagika huko chini. Sefu akamwingizia ulimi masikioni, kitu ambacho hakutegemea. Kumbe naye Sefu hakuwa zoba. Uzoba alimwachia Banazoro. Kumbe Sefu alikuwa ni mtundu hatari. Alipohakikisha kuwa mwalimu anahitaji dudu washa, alishusha mdomo wake mpaka kwenye kitovu cha Walda kilichoingia ndani na kukichezea, huku akishuka mpaka kwenye bustani ya Eden iliyopangiliwa vizuri na kufanya kama anaupandisha mkono wake juu kuelekea kwenye kitovu na kuushusha. Walda hakuamini macho yake kama Sefu alikuwa mtundu kiasi hicho. Cha ajabu ni kwamba wakati Walda anasema leo ni leo ndani ya moyo wake, kadhalika na mwanafunzi Sefu akasema leo nitakuua. Sefu aliendelea kuingiza ndani zaidi mkono wake na kutana kitumbua cha Walda kilichokuwa kimeanza kutoa machozi. Sefu, endelea. Mkono wa Sefu ulipofikia kitumbua cha Walda, kidole kile cha matusi ndicho Sefu alichokiingizia ndani ya kitumbua cha Walda na kuanza kumsugua kwa kuingiza na kutoa, huku zoezi lake la kunyanyua masikio ya Walda likiendelea barabara kwa kasi. Ah, oh, ah. Alalamika Walda huku moyo wake ukikubali kuwa mtoto huyo amemzidi manyota. Kwa vile Walda alikuwa amevaa sketi ndefu nyeusi iliyompwaya, haikumpa shida Sefu ambaye tayari alishashusha kaptura yake ya shule na kuliacha duduwasha lake likiwa huru limesimama wima kama ndizi ya Bukoba. Walda alijikuta akiishiwa nguvu kutokana na kuchezewa kitumbua chake. Kitumbua cha Walda kilikuwa kimepikwa kisawasawa, yaani kama ni uwanja basi ni ule ambao umefyekwa nyasi zake, kiasi kwamba ukikanyaga bila viatu huwezi kusikia hata kitu kikikuchoma kwenye mguu. Hivyo mtu mzima alibakia amelegea haswa. Sefu hakufanya ajizi, kwani alijua ni kitu gani ambacho kinachotakiwa ili kwamba aweze kukidhi mahitaji yake. Alimlaza Walda sakafuni na kumwingizia dudu washa lililokuwa likimkuna kama mtu mzima, ambapo Walda alibakia akiweseka kimahaba. Ah, Sefu, Sefu, ah. Sefu alikazana kupampu kwa kasi juu na chini, huku akitafuta jispoti ya Walda. Alipoigusa alishangaa hata Walda mwenyewe kubadilisha kilio cha mahaba. Alisugua kwa kasi mpaka Walda akamwaga. Baada ya kumwaga, naye alimpa sapoti Sefu kwa kuzungusha kiuno chake kama nyigu anayetafuta kuingia ndani ya mti. Alifanya zoezi moja, akawa anakipeleka juu, kulifata dudu washa na kulishusha chini. Alifanya hivyo kwa muda wa dakika 2. Sefu naye akaja. Ndipo Sefu akamwaga uji wake ambao ulikuwa mwepesi sana kiasi kwamba hata Walda hakuhisi chochote kimemwagikia. Baada ya kuvunja amri ya 6 kwenye sakafu ya ofisi ambayo imejengwa kwa gharama ya serikali, Walda aliinuka na kupandisha sketi yake, huku Sefu akiwa naye anaipandisha kaptura yake ya kaki. Baada ya wote kujiweka sawa, Sefu hakuweza kumtazama mwalimu wake usoni, ambaye alikuwa ni kama mama yake. Siamini kama kweli mtoto ndo unajua kufanya mambo namna hiyo. Umenisugua wewe. Ilikuwa ni sauti ya mwalimu mkuu iliyozungumza na mwanafunzi wake Sefu. Baadaye mkitoka shule uje tena ofisini kwangu, kuna zawadi nzuri nitakuwa nimekuandalia. Alipozungumza hivyo, Walda alimruhusu Sefu kurudi darasani, kisha yeye kuendelea na zoezi la kusahisha madaftari. Sefu alikuwa na wazazi wote wawili, Mzee Pius na mkewe Pamela. Pia alikuwa na dada wawili waliokuwa wanasoma sekondari, Sasha kidato cha 4 na Alice kidato cha 2. Sasha na Alice walikuwa wakienda shule asubuhi na kurejea jioni kama mdogo wao Sefu. Mzee Pius alikuwa ni mfanyabiashara wa viatu vidogo vya watoto, huku mkewe akikazana na ufundi cherehani, ambapo kwa pamoja waliweza kushirikiana na kuendesha familia yao. Siku moja Sefu alitega shule, yani hakuhudhuria shuleni kabisa. Alibaki nyumbani bila kuwa na sababu yoyote ya msingi. Wakati nyumbani kwao alibaki yeye na mfanyakazi wao wa ndani aliitwa Rita, ambaye hakujua chochote kuhusu maumbile ya Sefu, ya kwamba ni makubwa. Wakati huo nyumbani kwao alibaki yeye na mfanyakazi wao wa ndani ambaye alikuwa akiitwa Rita, ambaye hakujua chochote kuhusu maumbile ya Sefu.